Ni time nyingine kupitia Ayo TV na millardayo.com, hapa hapa makao makuu yetu Mikocheni Palm Village jijini Dar es Salaam. Bana, hivi karibuni kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, naamini kuna clip utakuwa umeziona zikimhusu mwanadada Abigail. Yeye kuna miondoko fulani vya uchezaji ambayo amekuja nayo kiasi kwamba watu wanajiuliza maswali. Imekuwaje mwanadada huyu mrembo wa Kitanzania anaenda na miondoko hii? Kwa nini asingejihusisha na shughuli nyingine pengine, lakini imekuwa gumzo kwake. Sasa leo tutaenda kumsikia kwa kile ambacho anatueleza. Karibu sana Abigail.
Asante sana.
Ni jina lako halisi ama rasmi ama ni la kutafutia ugali tu?
Abigail ni jina langu halisi.
Okay, na majina yako kamili kabisa ni nani?
Naitwa Abigail Dua Ernest.
Okay, ni mkazi wa wapi na unajishughulisha na nini?
Ni mkazi wa Dar es Salaam Kinyerezi. Najishughulisha na kuuza bidhaa ndogo ndogo mtaani hivyo.
Okay, hebu tuanzie na zile clip zako ambazo na ilikuwaje kwanza mpaka ukaamua kufanya hiyo style?
Hii style ni style ambayo naipenda. Lakini pia niliangalia katika madansa, sijawahi kuona mtu akicheza. Kwa hiyo nikaona nikicheza hii kitakuwa kitu kipya. Kwa hiyo nikaanza kucheza.
Au sikii maumivu jinsi unavyokunja kunja miguu yako? Maana kuna wengine wanahisi labda wewe ni mlemavu wa miguu.
Amna, sisikii maumivu, yani sijaanza sasa hivi.
Una muda gani tangu uanze?
Kuna kipindi cha nyuma kidogo nilikuwa nafanya mwenyewe mazoezi, lakini sikuanza kurekodi hivi na kupost. Kwa hiyo hadi sasa hivi jinsi ninavyocheza hivi nishazoea, ni viungo haviumi.
Okay. Una muda gani tangu uanze namna hiyo ya uchezaji?
Kwa sasa?
Tangu uanze hadi sasa hivi ni muda gani?
Kama miezi 9 hivi.
Na ilikuwaje kwaje ukajikuta unafanya hivyo?
Kufanya hivyo, hiyo siku nilikaa kwenye kioo, nikawa kuna mwimbo unachezwa, unaimbwa. Mimi nikawa nacheza. Nikaona mbona nikicheza hivi kama inaenda? Ndio mwanzo wa kuipata hii style. Kwa hiyo nikawa nacheza vile, nikaona mbona hii style kama vile ni nzuri. Ndio nikaipata hivyo.
We ni dancer?
Hamna, lakini nishawahi kudansi zamani zamani huko nilivyokuwa mdogo mdogo.
Baada ya kujiona unacheza cheza ukafanya nini sasa?
Kuna siku nilipata show.
Show kwa maana ya
Ilikuwa show ya comedian, maana mimi ni comedian.
Okay.
Nilipopata show nilipanda nikaingilia na hii style, nikaona imeitika sana. Nikaona hii ina kitu. Ndio mwanzo wa kuanza kuiendeleza.
Na kwa nini umeamua sasa kupita mitaani na kuonyesha hiyo style?
Kwa sababu najua ni kitu ambacho watu wanapenda. Kwa sababu nilikuwa nikifanya nyumbani, wanafurahi, wanacheka. Kwa hiyo nikaamini ni kitu ambacho watu wanapenda.
Okay. Na unavyofanya vile mitaani unalipwa ama inakuwaje?
Amna, silipwi.
Unajiamulia tu kutembea. Sasa mtu atajuaje kama unafanya hiyo shughuli ama una dance hivyo?
Mara nyingi napenda kufanya hivyo kwenye show.
Lakini kuna zile clip tunakuona huko mtaani, inakuwaje? Ni unaamua tu kama umewaona watu unaenda unawasha mziki wako unaanza kucheza ama unaitwa?
Ni hivyo tu. Ni mimi tu naenda mimi na kameramani wangu. Ninafika pale nawasha mziki naanza kucheza.
Na nyumbani wameipokeaje? Jamii inayokuzunguka, ndugu, jamaa na marafiki?
Kwa nyumbani baba mama wanasapoti, wanapenda navyocheza. Na kwa jamii pia wanasapoti.
Lakini kuna wale watu wanao comment wanasema, mbona kama life imekuwa ngumu kwamba mtu anaamua sasa kweli bongo jua kali.
Ni kweli, lakini kuna comment zingine mbaya, zingine nzuri unazipokea, zingine unaambiwa huyu kama mnyoo, unazipokea.
Kama mnyoo.
Sema tu najikubali jinsi nilivyo.
Watu wakawa wanahisi labda wewe ni una ulemavu wa miguu jinsi unavyojikunja kunja ama una damu ya Kichina.
Amna, kwa ulemavu sina ulemavu.
Okay, matokeo yake ni yapi tangu uanze kujirekodi na pia kuzunguka mitaani kuonyesha style unayoicheza? Matokeo
Matokeo ndo hivi, nimejulikana mtandaoni. Nakutana na watu wakubwa wakubwa sasa hivi.
Okay.
Ndo hivyo, matokeo ni mazuri.
Na mtonyo unaingia pia?
Na mtonyo pia unaingia.
Inalipa sana.
Na mitonyo mingine tunaikataaga, meneja anakwambia acha huo.
Ya matangazo ama
ya matangazo tunafanya pia.
Tangu uanze kujirekodi, ushawahi kuitwa sehemu, hebu njoo ufanye show hii, kuna dau ili donge nono?
Amna, maana hii nilivyoanza kutrend sasa hivi na wiki, tuseme ni Jumanne iliyopita. Ndo pale nilipoanza kutrend.
Okay. Na ukiondoa shughuli unayofanya ya kuzunguka mitaani na kucheza, una kazi nyingine unayoifanya?
Nafunga mabarafu.
Unafunga mabarafu. Mabarafu yapi unaofunga haya?
Mabarafu ya nyumbani haya tunauza 100 100, 200, haya yanalipa sana tu, mtaji mafriji.
Mtaji mafriji. Wewe una mafriji mangapi sasa?
Na mafriji matatu.
Na kwa siku unafunga barafu ngapi?
Kwa siku naweza nifunge barafu 600.
Barafu 600. Peke yako ama unakuwa na wasaidizi?
Kuna watu nawaita, nawapa hela ananifungia. Nianze kunyongolota na vidole, si vitavunjika.
Barafu moja inakuwa kama lina ujazo gani hivi?
Barafu moja ujazo wake ni wa kawaida, maana kuna vifuko vya 100, 200, 500 hivyo.
Na unauzaje pia?
Hivyo nafunga ya 100 na 200.
Kwa barafu 600 kwa siku unapiga kama bei gani hivi?
Barafu 600 kwa siku. Yanaweza asitoke yote, lakini kwa siku na uwezo wa kuingiza 15,000, 20,000.
Kwa hiyo jina jingine mtaani wanakuhitaji kuhusu mabarafu?
Dada mabarafu.
Au Abigail mabarafu.
Abigail mabarafu.
Na unawavutia wateja kwa namna unavyocheza na unauza barafu pia.
Nawavutia pia ninavyocheza na kuuza mabarafu.
Hongera. Kielimu historia yako ikoje?
Kielimu hapo elimu nilisoma hadi form 5, nilishia form 5.
Ulisoma hadi form 5 ukaishia form 5?
Sikuendelea.
Kwa nini?
Vitu haviingii.
Vitu haviingii. Ulikuwa uelewi darasani?
Naelewa, lakini vilikuwa vingi. Mwisho wa siku ninavyozidi kwenda mbele. Nikaona ananipiga teke.
Kwa ukaamua kuacha shule?
Niliacha.
Akitokea mtu sponsor anataka kurudisha shule inakuwaje?
Narudi, mimi bado mdogo.
Sasa si pesa unaingiza sasa hivi, kwa nini usirudi shule?
Tarudi, maana elimu haina mwisho.
Safi. Na changamoto zipi unakutana nazo katika kazi ambazo unafanya?
Changamoto zipo nyingi, kama hii ya kucheza, unaenda kucheza sehemu wanakutukana.
Ushawahi kutukanwa mara nyingi?
Nishawahi Kariakoo.
Lakini nimeona kuna clip yako moja ukiwa Kariakoo, kuna mtu akawa anakusupport pia kucheza kama unavyocheza.
Ile ndio yule baba alinisupport.
Lakini pia wapo
wanaona yani unafanya kitu cha ajabu.
Pole. Na matarajio yako ni yapi kwenye hiki ambacho unakifanya sasa?
Matarajio yangu ni kuwa mtu mkubwa, na popote show itakapotokea naenda kufanya.
Kwa sasa show yako ni bei gani?
Meneja.
Meneja ndo anajua. Kwa hiyo umepata na meneja pia?
Na meneja wangu.
Umetisha. Ni style hiyo hiyo moja tu utaendelea kuitumia ama una style nyingine ambazo haujaamua kuzionyesha?
Ni style hiyo, lakini nataka niongezee ujuzi ndani ya hiyo style ili izae style zingine ili niendelee kuwavutia watazamaji.
Okay. Sawa, kwa hiyo Watanzania na watazamaji watarajie yapi kutoka kwako?
Watarajie mambo mazuri, nimejipanga. Wataenjoy.
Safi. Kuna kingine cha ziada unataka kuzungumza ambacho watu hawakijui kuhusu wewe?
Watu ambacho hakijui kuhusu mimi, mimi ni mtu mpole, mstaarabu.
Mwenye heshima zake. Maana kuna watu wananiona kama mwendawazimu.
Kwamba zimeruka kidogo. Kwa kuheshimu.
Waniheshimu. Pale ni kazini, ni kazi kama kazi zingine, kama kufunga mabarafu.
Safi. Na kwenye upande wa comedy pia unapiga piga ama huku ndo pamekuweka busy zaidi?
Upande wa comedy pia napiga piga, maana comedy nimeanza muda muda kidogo. Lakini siwezi kuacha comedy kwa ajili ya hii. Maana sio kwamba ndo nitabanwa sana. Hamna.
Kwenye hiki unachokifanya kuna viongozi labda watu maarufu maarufu labda wanamuziki washawahi kukucheki kwamba hongera bana, umetisha hivi na hivi?
Wamenicheki wengi tu.
Na komenti zao zinasemaje?
Komenti zao zinasema hongera, umefanya vizuri. Kuna wengine pia wakataka tushirikiane fanya kazi.
Na wimbo unaotumia kwenye kudance ni huo huo ama una?
Hamna, sasa hivi nabadilisha badilisha, sio huo huo, maana watu si watauzoea.
Sawa. Ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi ni mtoto wa 4 kuzaliwa katika watoto 6.
Na wenzako wanajishughulisha na nini?
Wenzangu wa kwanza ameajiriwa, wa pili ameajiriwa, wa tatu anasoma chuo, wa nne ndo mimi hapa mnyambulikaji. Wa tano anasoma form 4, wa sita yupo form 1.
Na unabeba majukumu yote ya kifamilia ama familia inajimudu yenyewe?
Inajimudu, aisee sitoweza.
Na bado unaishi nyumbani?
Nipo nyumbani.
Kwa wale wanaoamini kwamba maisha yamekushinda ndio maana unafanya hicho unachokifanya, unawaambia nini?
Waondoe hizo mila, hizo ni mila potofu.
Hadi sasa hivi umepata show ngapi?
Kwa sasa show natarajia kufanya show moja.
Okay. Ambao tayari ushasaini mkataba na Mtonyo kupokea.
Na Mtonyo nipo karibuni kupokea.
Na tutarajie show nyingine zaidi ama ndo?
Tarajieni show nyingine zaidi, maana nimejipanga kuwaburudisha.
Na kwa mtu akitaka kukucheki sana kupataje?
Ana DM.
Kwenye
TikTok, Instagram.
Ambapo unatumia majina gani?
Abigail Dua.
Na show unatumbuiza sehemu yoyote ile?
Mi sehemu yoyote, mradi tu pesa inasoma.
Harusini, msibani?
Asa msibani.
Kuna vikundi vya msibani vile vinalia. Misiba mingine watu wanafurahia wanacheza.
Ni kweli, popote nafanya kazi.
Pengine tuambie, kwa mtu akikuhitaji kwa ajili ya show ni gharama zikoje?
Kwa kuwa ndo tunaanza kwa sasa, mtu akiniita kwenye show ni milioni 2 kwa 3.
Milioni 2 kwa 3. Kwa kwenye 700,000, 4, 5 inakuwaje?
Labda tumfikirie sana.
Na kwenye show kunakuwa na utofauti gani mpaka kima kinakuwa kikubwa hivyo?
Kwa sababu yani sichezi kidogo kama vile ninavyocheza unavyoniona Kariakoo, yani natumbuiza haswa.
Na una uwezo wa kucheza kwa muda gani? Kwa masaa labda?
Naweza kucheza lisali moja na nyambulika,